Wewe tongoza tu, yaani wanawake wote wa kwako.
Sasa sikiliza. Sikiliza, sitaki maongezi mengi na wewe. Sawa?
Bora hata kule la viazi lina akili kuliko wewe.
Nilikuwa nataka tuonane kidogo, at least nikuchekeshe chekeshe.
Maanake vyombo viko nje ili mimi niweze kama ni kwenda kuhamia nihamie.
Kaka. Wapi tena? Kaka, vipi na wewe mabegi?
Naenda ukubwani.
Ukubwani ndo na mabegi. Ukitoka begi ukiingia begi.
Hebu shika adabu yako wewe. Ili begi linaweza likakukosesha shemeji bora.
Hapana.
Sasa kumbe
Usiweke vichwa vya watoto humo kwenye begi.
ukiwa unahitaji kuongea na mimi, unatakiwa ukisikie unachotaka kukiongea kabla hakijasikika.
Sasa si nimesema ukitoka begi ukiingia begi.
Kuwa na adabu kiazi wewe. Yaani unawaka, unameremeta, mwemwe, yaani kama mwawawe. Habari yako bwana? Unaika angalia vijana.
Eh.
Wewe acha ujinga wewe. Mimi naongea mambo ya msingi huko.
Kama nilivyokufanyia jana, fanya haraka.
Kwenda zako wote unajua kucheza pool table. Ilo pool table nimekufundisha mwenyewe. Acha ujinga. Sasa unasikia? Unasikia nikwambie kitu. Hawa wote hawa nikiwaona hapa bila ya kuwekea pool table, sasa hivi wangekuwa vijiweni unavuta bangi hapa. Yaani wewe wakushukuriwa kweli yani. Sasa ndugu yangu, mimi nilikawa na shida kidogo.
Ni kweli.
Yaani ka shida kadogo tu, yaani hiyo shida kwako wewe mbona nyepesi tu na unaweza kuitatua. Mimi nilikawa na shida, naomba uniazime 20,000 tu. Yaani 20 tu. Jua hili alikauki. Mimi narudisha hela yako. Yaani jua alikauki. Mimi narudisha hela.
Ndugu yangu, nimekusikia vizuri. Ila kwa sasa hivi hapa kidogo siko vizuri. Ila nakuahidi baadaye nitakuja kuchukua pesa.
Yaani sikiliza ndugu yangu, mimi shida yangu ndo sasa hivi. Sasa wewe ukisema unije baadaye ndo unaninyong'onyesha moyo wangu. Yaani siku ya kufanyani miti yote uteleza ndo mwamwa huu. Yaani hatari ndugu yangu, fanye hivyo.
Waga nina uhakika na ninachokizungumza. Nafikiri niamini maneno yangu hayana wasiwasi ndugu yangu. Baadaye ukija utachukua pesa.
Ndio hivyo tu. Lakini unikinifanyia wala sio vizuri yani. Ndo nije saa ngapi sasa?
Nafikiri ni kama baada ya masaa 3 tu ukija kila kitu kiko sawa.
Basi sawa, mimi nitakuja. Yaani masaa 3 hayo, mimi nitakuja hapa.
Basi sawa, tuombe Mungu. Karibu sana.
Sawa.
Na.
Haya bwana.
Siku zote unasikia mzee wangu, siku zote mwalimu ni mwalimu tu. Na mwanafunzi atabaki kuwa mwanafunzi. Hatari. Si ndo lazima afungwe sasa, si mbovu, lazima afungwe. Na huyu si ndo mwalimu wake. Mwalimu wake. Umeona habari hizo? Hapo anaumiza kichwa hapo. Sasa zamani mzee wangu kidogo.
Mwache basi.
Mjomba, nikuachie mjomba au?
Ngoja.
Hapo mfundishe kucheza.
Sawa bwana, mimi bwana wewe mjomba.
Sasa unajua nini mzee wangu? Mimi nimekuita hapa nije kukupa sifa zako. Unajua wewe mzee fundi kweli wa ile draft. Hakuna fundi yoyote hapa, hakuna hata mmoja anayekuweza hapa mzee wangu. Wewe fundi.
Tena ungenielewa jinsi nilivyo. Mimi wakati nacheza draft hasa. Sasa hivi kidogo limepungua.
Hatari
Ndio maana nacheza nao sojua.
kweli.
Mimi limepungua, limeshuka sana kiwango draft.
Hatari, usiniambie mzee wangu.
Lakini draft yani lilikuwa likiniona mimi nasema kiboko ya draft kishafika huyo. Basi watu wengine watasikia tu, bwana mimi naondoka bwana, huyo jamaa anaokuja huyo hatari sana kwa draft.
Hatari. Hatari. Wanakukimbia.
Hatumuwezi huyo. Wanaanza kutimua mbio bwana.
Wakujua hatari. Wewe mzee weno makweli hata.
Bwana wewe.
Sasa nisikilize.
Nakusikiliza.
Unanisikia? Unikiona hapa nimekuita hapa. Mtu mzima dawa.
Hebu ngoja kwanza nikusahihishe. Umenita hapa au umenita hapa? Maana naona hii mikono inaenda huku. Mimi sikuelewi.
Sindoko hapa.
Umenita wapi sasa?
Nisikilize basi mzee wangu, usinibuigize.
Nakusikiliza.
Sijui umenielewa. Nimekuita hapa, unajua mtu mzima dawa, sisi vijana ni ugonjwa na nyinyi ndio dawa zetu. Umenielewa? Si watu wengi nimewaona hapa, lakini nimekuita wewe katika zile biashara zangu zile. Si unazielewa? Zile biashara zangu leo mzigo unaingia. Ukishaingia tu mimi leo napiga 900,000 mzee. Nikipiga 900,000 mtafurahi wote hapa. Wote wanafurahi, natembeza vitu tu. Natembeza hela hapa. Umenielewa? Sasa kuna kitu nataka unisaidie. Unanielewa mzee wangu?
Nakusikiliza.
Ule mzigo hauwezi kutoka mpaka ukombolewe.
Hebu ngoja kidogo, ngoja. Huo mzigo unavyonionyesha mimi, na mimi huo mzigo au
Sasa mzee wangu, sasa mbona unanibuligiza?
twende.
Mzigo si uko bandarini sasa mzigo unaweza.
Sasa hapo ndio nishakuelewa tayari. Wewe unaniambia huo mzigo nao mimi.
Sasa nisikilize kwa makini.
Nakusikiliza.
Nisikilize kwa makini, utakosa hela mzee, utakosa hela ujue. Mzee utakosa hela, utakosa bahati. Umenielewa? Ule mzigo ule unatakiwa ukombolewe kwa 60,000. Sijui umenielewa? Ukipiga 60,000 tu mimi nakuja napiga 900,000. Tukipiga 900,000 mimi mzee wangu nakupiga 100,000.
Baba mkono huo.
Umenielewa? Nimeona sawa.
Mkono huo baba.
Nakupiga 100,000 mzee wangu, pole mzee. Umeona? Baada ya muda mimi nakuwa naye. Sasa wewe nige 60,000, mimi nikamkomboe mzigo, nikishakomboa mzigo jioni nakupa 100,000.
Yaani wewe nakushangaa sana.
Usinishangae nami nitakushangaa mzee.
Yaani kutoka utekako kuja kuniomba mimi mzee kweli 60,000.
Si ndio hivyo sasa mzee, da.
Ila sasa mimi ndakugea lakini sio 60,000.
Utanipa ngapi?
Nusu yake.
30 hiyo welete tu.
Alafu masuala ombea mimi sipendi.
Kwa nini?
Eti oh mimi nikipata hiyo hela pale wote kwenye kahawa atakunywa. Ina maana wewe utakuwa kimwaga.
Kimwaga ndo nini sasa? Usinilete habari hizo mzee, wewe nige tu hiyo hela. Sasa umeona? Yaani dada yangu nikwambie wewe. Yaani dunia nzima wewe ndo una bahati kwa siku ya leo. Yaani tena una bahati ya nitende kuota jangwani kule.
Kaka, unajua wewe hujui tu. Mimi sitaki maneno mengi, nataka kujua dalali mwenyewe nampata wapi.
Unachotakiwa kukubali kwamba wewe una bahati, sema mimi nina bahati.
Mimi nina bahati eti.
Ah, yani dalali, mimi ndo dalali. Kizungumzia dalali Chanika nzima hii. Mimi ndo dalali toka kwa mzee Yusufu kule mpaka kwa Ngwale, yani mimi ndo dalali. Oni kinambia nini? Unataka nini? Sijui unanielewa.
Kweli wewe.
Mimi ndo dalali na mimi dalali wa kiserikali kabisa. Ni serikali yenyewe na dalali hapa.
Basi mimi nilikuwa nataka chumba na chumba chenyewe nahitaji nipate hata leo, kesho mapema asubuhi nihamie.
Yaani muonekano wako nilikawa najua unataka nyumba, kumbe chumba umekipata. Na sio leo, kesho uhamie. Unakipata leo na unahamia leo yani.
Kweli?
Ah, mimi nina utani na wewe, mimi nakujua wewe.
Basi tuende kanionyeshe.
Sio nikakuonesha wewe, andika namba yangu ya simu, mimi naenda kufanya mitikasi ya chumba. Nikitoka huko mimi nakupigia simu, wewe unaandaa vyombo unaenda kuhamia huko.
Ah. Basi haina shida. Andika namba yako basi hapo.
Niandika. Mimi naenda kukufanyia mpango wa chumba, wewe andika tu. Baada ya muda mimi nakuletea.
Basi andika namba yako. Namba yako hapo.
Yaani wewe una bahati kweli, wenzako wakinitaka mimi wanikiletwa na hela, lakini wewe unikaja bure, unika mabahati. Mimi na idari hadi serikali yenye.
Ni save dalali nani jina?
Unasemaje?
Dalali nani sasa niseme?
Sasa wewe jina langu la nini? Wewe sevu dalali tu. Au tayari umeshaanza kunipenda tena?
Aya, sawa.
Au umenipenda? Wewe kama umenipenda wewe ongea tu, lakini kwa habari yetu kujua jina langu.
Hebu acha hizo bana. Mimi niko serious. Yaani kesho nahitaji kuhamia kiukweli.
Wewe kesho wapi? Mimi nikwambia unahamia leo.
Kwa hiyo utanipigia au mimi ukishakuwa tayari utanipigia au mimi nikupigie?
Wewe piga namba yangu ije huku.
Nikupigie.
Wewe nipigie, si nimekuandikia hapa. Tena upige tu mambo ya chumba, usianze tena habari za kutongozana hapa.
Inaita.
Ndio yenyewe. Wewe sebu dalali.
Basi sawa, mimi nashukuru. Maanake ni safari yangu ilikuwa kumtafuta dalali.
Ilo ndio shaka, yani wewe mimi muda huu, yani mimi naacha kazi nilikawa nakwenda hivi, unaona begi kuna hati za nyumba. Sawa, ni kwenda kumfanyia mtu mitikasi tumalize mzozo ule. Yaani hapa naahirisha na kwenda kukutafutia wewe chumba haraka.
Nitashukuru pia. Utanipigia au mimi nikupigie?
Mimi nitakupigia hata wewe ukinipigia, lakini tena ndio mambo ya chumba tu.
Lakini sasa basi nashukuru. Mimi acha
Yaani chumba umekipata, acha kupalapala maneno. Ilo dogo wewe wahi tu, wewe katoe vyombo weka nje na wewe nenda bwana.
niwahi maana. Aya, kwa heri.
Kwa heri kwa shari.
Hivi wewe. Hivi kwa nini ubadiliki? Ha? Hivi wewe kwa nini ubadiliki? Sasa mimi yule mimi nitamtaka yule mwanamke wa kaunta yetu. Eh? Mimi nitamtaka kazi gani yule? Mimi si nimuita niwanegee huduma. Yaani wewe ni mtu wa kujirudisha, si nini hata sioni hata raha kutoka na wewe. Tukienda hivi umenuna, tukienda hivi umenuna, hii huku umenuna. Unataka tufanyaje sasa? Eh? Wewe nini unataka tufanye?
Mimi nimechoka makelele yako, niache.
Na mimi nimechoka kununa unanuna kila saa tu. Basi nitakutafutia mtu wa kuchekesha basi. Mwanamke muda wote unajirudisha tu hivi, tukitoka tukienda huku unanuna, tukitoka unaenda hivi unanuna. Sasa unataka mimi niende na nani? Eh? Au nitafute mtu mwingine uko naye, si ndio? Unataka hivyo? Sababu natoka na wewe mpenzi wangu, basi usinune tunifurahi. Natoka na wewe basi wewe ndio unanuna kila siku. Kila nikitoka wewe kila siku lazima ugombane tuna watu, si ndio? Eh? Ah. Mambo gani bwana? Dada, samahani njoo.
Kwa nini?
Ah ah. Nimwita mwenyewe na mambo yangu. Hivi dada, unaweza ukampata mtu ambaye anaweza kumchekesha huyu dada? Hmm?
Yeah, umempata.
Sawa, naomba namba zako.
Wewe.
Nini sasa?
Chukua namba zangu.
Namba zako za nini?
0.
Ah ah. Chukua namba zangu. Ete simu yako. Simu yako. Ah, hizo. Ah, sawa. Eh, unahitaji mtu wa kukuchekesha wewe. Maana yeye kila siku unanuna tu. Unachununa nini pale? Eh? Kitu gani kilichofanya wewe mpaka umenuna pale?
Bwana mtu ondoka.
Ah, askari huyo. Kumbura maadui.
Oho, mzee wa kazi.
Hatari.
Karibu mwanangu.
Safi kabisa.
Nakuona leo umekuja mwenyewe leo. Wewe unajifanya siku hizi huja hata kunitembelea mwanangu.
Ndio. Nikikaribishwa na vikombe hivi.
Babu, unajua mali za watu hizo.
Ni kweli.
Karibu.
Naona mambo si mabaya.
Wewe si unajua ofisi za watu hizi.
Ni kweli.
Vipi lakini?
Shwari.
Mbona?
Eh?
Sema.
Naona unaenda kuwaka tu.
Si unajua mwanangu, siku moja moja sio mbaya, si unajua tena.
Wewe upala unang'aa kweli yani. Kweli. Sasa ndugu yangu, nikitoka hivi kulikuwa kuna kijambo nataka tukiongee. Na nilikaona kishida kidogo sana. Yaani kidogo tu.
Shida hizo.
Yaani kishida chake.
Yaani wewe shida hazikuishii mwanangu.
Yaani mimi shida ziniishi.
Umeona? Hazikuishii. Yaani umeniona mimi hapa.
Mimi si mtu wa shida. Hii imetokea kama ajali tu. Wewe ukiniangalia mimi mtu wa shida.
Babu wewe ongea basi.
Sasa sikia. Unajua undugu sio kufanana, undugu ni kufaana kwenye majambo bana. Sijui umenielewa. Yaani mimi kukueleza ya shida yangu ni kukupa shavu wewe.
Unaniona mimi hapa. Kwa hapo unanipa shavu.
Sikiliza.
Na fresh.
Mimi nilikawa na kishida kama cha 200,000.
Baba, hizo hela za watu. Yaani mimi mwenyewe ndani kilaka tu.
Duniani hakuna hela ya paka, zote hela za watu hizo. Mimi nazungumzia hela 200,000 tu. Na hiyo 200,000 yenyewe nachukua muda huu, ikifika jioni saa 11.
Hivi inawezekana vipi nikupe 200,000 sasa hivi afu saa 11 irudi? Kisha sasa hivi inawezekana vipi kwa akili yako?
Mimi nakwambia wewe ukiniangalia mimi mtu wa shida. Hiyo hela inarudi, wewe fanya mpango nipate 200,000.
Sikiza nikwambie. Yaani mimi niko kwenye ofisi ya watu umeshaona. Afu hela za humu ndani za watu. Mimi mwenyewe hapa nasubiria mwisho wa mwezi ndo mzigo unaingia. Kwa hiyo mimi nikitoa hela hapa ina maana natoa kwenye hela ya bosi. Ndio nirudishe saa 11.
Hata kama hela ya watu, hiyo ya watu ndio inayotakiwa. Hakuna hela ya paka duniani. Hiyo ya watu ndio inatakiwa hiyo. Wewe fanya mpango tu mimi nipate 200,000 na kwa kukufurahisha saa 11 nakuja na 250,000. Wewe si unanielewa?
Kwa hiyo una uhakika saa 11 hela inarudi?
Yaani 11 imezidi 11 na nusu.
Sikiliza. Mimi uwezo wa kukuazima ninao kwa sababu wewe mtu wangu umeshaona, wewe mwanangu. Lakini naweza nikatoa hela ya watu afu nikaja nikapata lawama mimi. Kwa sababu mimi jioni hapa mpaka saa 3 nafunga mahesabu.
Wewe mimi unanichukuliaje? Alafu ndugu yangu naanza kukushusha, yaani mavyo yote ndo naanza kukushusha.
Babu wewe, sikia sasa nikwambie. Mimi nakusaidia. Lakini mwanangu, yani isifike hata saa 11 yenyewe isifike, hiyo hela hiyo imeshakuja.
Wewe kalete hela hiyo.
Sio kalete hela, wewe unasema kalete, rafiki kuna kiwanda cha hela au babu?
Fanya hivyo.
Oya, sikiza sasa nikupange. Mimi hela nakupa.
Ndio.
Lakini saa 11 fanya kama saa 11 kweli ya mzungu. Kisha mjomba.
Wewe lete hela, mbona unakuwa kama mtoto? Lete hela hiyo.
Sio useme lete hela, hizo hela za watu mjomba. Wewe unaongea lete hela tu, wewe mbona huna umekuja kwangu hapa?
Mimi sio kama sina, mimi ndo naenda kutengeneza michongo ya hela, na mimi nataka nikutoe hapa, nikupeleke watu na kupiga madini huko.
Babu hela inatoka hiyo?
Kalete hela mwana. Ah! Fanya hivyo basi. Wiki parapara maneno, hela mnazo.
Hiyo hela mimi nakupa mwanangu. Ila sasa wewe ngoja tuangushane hapo uone game itakapotokea.
Lete hela hiyo.
Sasa sikia.
Ndio.
Da, mwanangu natoa hii hela lakini unajua hapa yani najifikiria mwenyewe.
Lete hela hiyo.
Natoa hii hela ya watu lakini najifikiria. Salama.
Fanya mpango.
Hizi hela za watu mwanangu.
Yaani kama unikisabu 2,000,000 vile, kumbe 200,000.
Hizi hela za watu mjomba. Sasa unaongeongea.
Kwani paka na hela duniani hapa? Hizo
Kamata hiyo. Hiyo 100,000 hiyo.
fanya mpango na ndio.
Oya. Huo mpunga 200,000 hapa. Yaani haijazidi haijapungua. Sasa hiyo saa 11 unaoongea huo mpunga umerudi hapa.
Usijali. Usijali. Yaani wewe hata kama ukitaka saa 9 mimi nitaileta.
Hiyo hela isiporudi babu, yaani mimi nafunga ofisi na kuja huko huko kukutafuta.
Sasa mambo ya kutishana hayo ndo nitakurudishia hela yako na hela yako ni isusu hii.
Oho. Lete wewe kama ulikuwa unazo ungekuja kwangu mzee.
Ndo nitairudisha hii. Nitairudisha hii.
Rudisha kama una uwezo wa kweli.
Mjinga wewe.
Sasa njoo tuagane basi, mbona ondoka kilo ngumu mjomba? Kirahisi rahisi mjomba.
Sasa tuagane nini? Hela si tayari tumemalizana. Sasa wewe unataka hela irudi saa 9.
Oya mzee sikiliza.
Unanichelewesha.
Yaani mimi nakusisitiza huo mzigo saa 11 umerudi kweli huo.
Nimekwambia nitarudisha hela.
Wewe unajua hizo hela huna ndio maana umeniomba mimi. Huo mzigo saa 11 umerudi kweli. Bila hivyo huo mzigo utakuwa mzigo mwingine. Wewe nenda. Wewe nkodole macho.
Salote. We Salote.
Oya, mbona tena kelele mshikaji wangu nini?
Mbona unakuja hivyo vipi unataka kunipiga?
Ongea.
Nakuuliza wewe mtoto sasa hivi umekuwa jeuri. Unajua mimi kama mamako?
Mama ajitambulishi hivyo bwana.
Nimekuzaa mwanangu. Ukitoka hapa umebadilisha nguo nyingine, ukirudi una nguo nyingine, sikuelewi. Kuna mamako huko?
Hobi mkubwa, mtu akienda hivi akibadili nguo nini tayari jeuri yani.
Sio jeuri kubadilisha nguo, wewe mwenyewe vitendo vyako pia vinaonyesha ujeuri.
Alafu kingine mimi hizi nguo nanunua kwa hela yangu, haujatoa hata shilingi 10.
Kwani nilikwambia nakuchangia nguo mimi hela kununua?
Sasa kwa nini unanipangia?
Tatizo ujeuri.
Kwa nini unanipangia?
Sio sikupangii, na wasiwasi kwa sababu wewe ni mtoto. Lazima nitachokwambia unielewe.
Au wewe unahisi mimi nikitoka nikipendeza nini niking'aa fresh nikija na mademu wakali nini wapendeza unasema wewe unaumia?
Na mimi si ndo nitashukuru vizuri zaidi nikipata mkwe, lakini tabia zako mimi sijapenda. Kwa nini ufanye hivyo? Mie mama yako ujue, usinidharau mama yako mimi. We mtoto we. Asofunzwa na mamae, ufunzwa na ulimwengu mwanangu. We shauri yako, sikuelewi huyu mtoto mwenzenu, mitoto ya sasa hivi yani sijui ina matatizo gani. Haielewi, ukiambia kitu haielewi.
Mama, muda mrefu sana ananiambia kwa baba yangu mimi amefariki. Lakini kitu ambacho mimi kinaniumiza akili, kwa nini mdogo wangu anamjua baba yangu afu mimi wa kwanza kuzaliwa simjui baba yangu? Hivi inakuingia akilini kweli?
Hayo masuala ya baba baba baba, umetoka baba umeingia baba, mimi siyataki kuanzia leo.
Angemuona baba basi kila siku ningekuwa nasema mama mama mama, mama, lakini simuoni baba, ndo maana imekuwa baba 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 baba.
Sitaki. Kama umuoni sana nikufanyeje? Kafa babako.
Sawa, baba yangu amefariki, lakini kwa nini mdogo wangu anamjua afu mimi simjui?
Hata ukimjua atakusaidia nini?
Nasemaje? Yaani baba yangu nikimjua atanisaidia nini?
Atakusaidia nini?
Wewe baba yako ulikuwa umjui mama?
Afu nyie watoto wa sasa hivi, yani sipendi ukitoka baba ukiingia baba, ukitoka baba. Kuanzia leo sitaki yani kusikia masuala ya baba humu ndani. Sitaki unipigie kelele. Baba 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 baba. Watu wengine wana baba yao nao wamewatupa huko. We baba, ukitoka baba ukiingia baba. Mwanzo na mwisho iwe leo, sitaki baba hapa.
Nasikia naenda hivi, ila nikirudi nahitaji majibu ya maswali yangu.
Wapi?
Niweke hata kwenye kabati.
Niambie. Mambo vipi ese? Mbona kama unashangaa shangaa vipi ndugu yangu?
Hakuna anayeshangaa hapa wewe.
Sio mwenyeji ni maeneo haya? Eh bwana, mimi nina shida bwana. Kuna sehemu moja naenda inaitwa Butiama.
Hiyo buti ya masiba hiyo.
Eh.
Sijali yangu yani yelewi. Yaani nimezoea kuona baa inatafuta watu, lakini leo watu wanatafuta baa. I say baa ina bahati kweli. Afu wewe ni mlevi mlevi.
Hapana, mimi sio mlevi bwana.
Mimi nakuona huna nyama wewe wewe mlevi bwana.
Hapa sio mlevi bwana. Mbona hivyo? Yaani kuniangalia tu nataka kuniambia mimi mlevi? Bwana acha mambo bwana. Nielekeze ndugu yangu.
Sasa sikia nikwambie kitu.
Eh.
Umeona hii kona hii?
Ehe.
Hii ukitararika nayo mwendo wa ngiri unatokea fyade, ukikunja wanjiwade, yani bebebe wise.
Ndo nini ya?
Yaani bebebe wise manake umefika.
Adu bebebe wise.
Hiyo ndo school chali yangu yani.
Basi haina shida ndugu yangu.
Au sio?
Nashukuru sana kaka.
Haikambi.
Eh, ngoja nifike hapo basi.
Hebu rudi chali yangu. Mbona leta kama mambo nataka kuyapeleka prekedi.
Kwa nini?
Yaani huku sisi kwa sheria ya huku.
Eh. Eh.
Aisee, huku kila kona ni buku moja 200 yani.
Kona moja buku moja 200.
Afu angalia nimekuelekeza kona ngapi.
Yaani sijakuelewa bado.
Wewe utaelewa tu.
Ni utaratibu wako au wa serikali?
Huu ni utaratibu wa serikali, Magufuli ndo kaeka huo utaratibu. Kama ungekuwa hutaki hivyo ungeenda kumuuliza baba yako Butiama iko wapi. Unasemaje meku? Vijana mnajiajiri kama hivyo.
Kwa hiyo kona ngapi hapo umenielekeza?
Nimekuelekeza kona 62.
Kona 62. Du. Bwana sikiliza, mimi nashukuru kwa kunielekeza.
Ndio.
Ila chukua hii hela hii, nirudishie 2000.
Unasema?
Nirudishie 2000. Si unajua?
Basi sikia.
Eh.
Hii ndo Butiama. Ukinyosha huku ndo Butiama. Ila mimi naenda kuchukua chenji. Naenda kuchukua chenji ila Butiama ni huku.
Basi fanya haraka. Sawa, haina shida. Wai, mimi nakusubiri.
Subiri.
Haya.
Halo Dalali.
Mambo vipi? Vipi, mbona kimya? Ulisema utanipigia simu. Ah. Vipi, umeshafanikisha? Ah, tayari. Kwa hiyo tunaonana vipi sasa ili tumalizane? Mimi hela nayo kabisa cash ya miezi 6 nayo. Ah, sasa hela yako nakosaje? Si najua dalali anachukua mwezi mmoja. Hamna shida hiyo. Wapi? Napafahamu. Pale wanapopenda kucheza pool table kwa wingi. Ah, sipajui vizuri kivile ila nitamchukua rafiki yangu maana yeye ni mwenyeji huko. Kwa hiyo sitopata shida kufika hapo. Ah, kwa hiyo utakuwepo hapo. Basi hamna shida, mimi nitakuja. Usiniangushe bana. Si unajua nilivyokuambia mimi matatizo yangu vyombo sasa hivi unajua vyombo vyangu viko nje. Ninavyoongea na wewe sasa hivi. Vyombo vyangu vipo nje. Ah, basi sawa, hamna shida, mimi nitafika hapo. Haya, poa basi baadaye. Haya.
Yaani leo lakini kitu ambacho nakuahidi, jioni ikifika tu hela yako mimi nakurudishia. Yaani umenisaidia parefu kweli, yani wewe.
Usijali.
Saidia kutaka shukrani. Yaani mimi nikupe shukrani, yaani umenisaidia parefu kweli yani.
Usijali.
Mambo unaofanya hata sio rafiki yangu. Wewe unachukuaje abiria rafiki yangu kwenye baskeli?
Ah, mwanangu, si anashuka kule mteremko hapo tunabana mafuta mzee, hesabu ya bosi yenyewe iko wapi sasa hivi?
Weka kahawa.
Shabiki mnasomea
Aha, Mpemba.
kitu kama chama.
Oya, sogea sema Mpemba hiyo, sema Mpemba.
Mpemba
Mpisha, mpisha, mpisha. Basi salamu alaikum ba.
Wa alaikum salaam.
Mzima.
Kidogo afadhali hapo.
Leo nataka walipia nyote. Nataka walipia nyote. Mwakata. Mwakata. Aka.
Mjukuu wangu ametoa wote mtalipiwa hapo.
Nalipia huyu. Nalipia huyu.
Wote.
Mpemba atalipa, nipe tangawizi Mpemba.
Wote mtalipiwa.
Nalipia huyu.
Hiyo nishalipiwa na Mpemba.
Mpaka hawa kwanza mie.
Niweke tangawizi.
Mpaka hawa mie kwanza.
Sasa hapo nimpe huyu, nimpe huyu.
Mpa mie.
Nimpe nani?
Mpa mie.
Wewe unataka?
Leta.
Na wewe unataka?
Mpa mie.
Mimi naiachia hii.
Baba, wanijua kwetu?
Naiachia.
Wajua nitokapo?
Hata wewe
Wajua nitokapo?
Haya, achia, achia.
naachia moja.
Baba.
Achia tuone.
Baba.
Kumbe Mpemba.
Baba mpaka mchukue Wanijua nitokapo?
Ni nisamee, nisamee. Nisamee bwana.
Mimi nige lama.
Uhabisi sana wewe.
Nisamee bwana.
Lama. Nige tangawizi atalipa Mpemba.
Ah, mie nataka nilipia huyu.
Ndio atalipia.
Mpaka hawa shibe.
Haina shida.
Mimi nataka nilipia tu.
Mlipia.
Nalipia tu.
Mpemba hana wasiwasi, anaweza akawalipieni wote.
Mpaka hawa shibe. Wote.
Sio kweli. Anaweza akawalipieni wote Mpemba.
Naweza.
Hawa vipi hawa?
Naweza. Mpaka hawa huyo.
Mpemba utalipa hii.
Weka kahawa.
Nalipa mie.
Ndio kulipiwa. Weke kwenye chupa eh.
Weka kahawa. Weka hapa kahawa wewe. Unaonaje Mpemba kahawa?
Kahawa tamu.
Tamu eh?
Kuna itika hii. Kuna itika kushashi.
Weka kahawa hapa. Wewe Mpemba, mbona unamuuliza kijana unajua kupika, unataka nini Mpemba?
Kana mkono nzuri ya sababu kupika. Hii ni kahawa ya buni. Wajua buni wewe? Wajua buni? Hii aka hii buni. Ah, we hujakaa Pemba weye. Hujakaa Pemba.
Pemba.
Wewe Mpemba Mtumbatu.
Mpemba.
Anijua huyo.
Mpemba. Anakujua huyo. Wewe Mpemba utalipa hii hapa hii.
Weka mimi nataka lipa zote.
Utalipiwa.
Alipia.
Ah, mimi
Alipia huyo.
Nani mlipie huyu?
Alipia. Alipia huyo.
ndio atalipia, ndio atalipia.
Baba, sasa nisikiliza vizuri.
Nakusikiliza.
Mtegea hasa hilo sikio.
Nakutegea sikio vizuri.
Wataka pesa?
Mimi pesa naitaka bwana.
Wewe ni mjanja eti.
Mimi mjanja, lazima mimi sina mambo hela sio masiala.
Wewe ni mjanja. Kweli au ni doke?
Ah, mimi naitaka pesa bwana.
Wataka pesa?
Naitaka pesa.
Sasa nisikiliza. Kwenye biashara ngwa zangu zile za mikarafuu huko Pemba chake chake, sina cha watu.
Ndio.
Nawaambia washaiangusha mikarafuu yote. Naangusha mikarafuu tele, tele naiangusha.
Ndio.
Kusha nifahamu.
Nimekufahamu hapo.
Kule pishi moja kule Pemba, pishi moja tuauza 50,000.
50,000.
50,000 tuauza pishi moja, pishi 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 moja 50,000.
Ndio, ndio. Ndio, pishi moja.
Sasa huku bara napata tajiri. Huyo tajiri kansema vipi? Mie nina pishi 450. Pishi 450 anipa milioni 9.
Milioni 9.
Namwambia hizi pesa ndogo zataka nifanya nini mie? Na mimi nazoea kushika pesa nyingi. Milioni 9 ndogo, lakini ndo kana nilia shida. Oh, mie sina kitu, nataka karafuu, mie hivi, mie vile. Nikamwambia haya, ntumia hizo milioni 9 nikuletee pishi 450. Kuna nifahamu uzuri uzuri.
Ndio nakufahamu hapo, nakusikia vizuri hapo Nakusikia vizuri.
Sasa mzigo upo bandarini, mzigo hivi sasa ubandarini, wataka kombolewa.
Uko bandarini mzigo.
Kushanifahamu? Mie nna 300,000, yatakiwa 300,000 nyingine ili iwe sita nikakomboe mzigo bandarini.
Ndio.
Ikifika saa 1 kamili yule bwana atuma milioni 9.
Ndio.
Kushanifahamu?
Nimekufahamu hapo.
Akituma milioni 9, wewe mpa hizo tatu nikakomboe mzigo. Hizo tatu si milioni 3, 300,000. Iwe sita nikakomboe mzigo. Mie asubuhi, hata si asubuhi, ni usiku huo huo, nakupa milioni 1. Siku tizani
Unanipa milioni 1? Ah, basi ngoja kama yapo ngoja nikutumie.
nakupa mkono wa kushoto hasa siku tizani.
Ah, basi ngoja nikutumie. Si 300,000?
Wataka nitumia hivi sasa?
Sasa hivi, sasa hivi ipo kwenye muamala mnakutumia sasa hivi.
Haya tuma, haya tuma.
Hebu nitajie namba yako nikutumia haraka.
0 0 6 6 7 6 124 307.
0 6 7 6.
Kunkusha.
Hapo mmemaliza. Kwa hiyo
Weka vitu.
Jina nani?
Wataka anza. Weka vitu mie.
Jina sasa tatoka jina nani?
Jina Mpemba, haitoke nani?
Mpemba. Ah, Mpemba nani? Sasa kuna nani humu?
Au wataka itoke Nzaramu? Jina ni Mpemba.
Hata Mpemba hiyo kitoka Mpemba sawa. Mzigo umeingia huko.
Wasema kweli wewe?
Tayari nimeshatuma 300,000 humo.
Nasikia simu inanitekenya na maana message, ngoja nikatoa mzigo nikirudi nakupa milioni.
Haya.
Kaka Mamba.
Shwari.
Shwari.
Leta habari.
Nilikuwa kutafuta wewe.
Wewe unanitafuta mimi una hela.
Hey, kwanza nimekutana na jibaba hilo linataka namba yako.
Sasa Nini? Yaani jibaba anataka namba yangu.
Juzi juzi tu hapa nimekutana naye nini?
Wewe. Wewe
Vipi tena?
mimi unanichukuliaje?
Ah, kaka Mamba. Si issue za pesa au?
Sasa issue za pesa jibaba linataka namba yangu. Hapo unanichukulia mimi baridi eh?
Hebu nisikilize kwanza. Nisikilize afu ndo endelee kuongea. Sawa? Hilo libaba linataka namba zako. Ushanielewa?
Ili
Anataka namba zako na mke wake anataka mchekeshaji, sawa? Sema sasa nakupa namba zake tutachonga dili, ila na mimi nataka anchekeshe yule bwana.
ana hela.
Ah, lina hela. Kuhusu pesa tu ana hata shida yani.
Sasa sikia wewe. Mimi sio kuchekesha tu. Hata akitaka nimlize mimi namliza.
Sasa mimi hapo nakukubali yani.
Au sio? Sasa na namba zake nige basi.
Unajua? Namba zake ninazo ni fresh. Au kutajia.
Taja namba. Yaani sio kuchekesha, hata ukitaka alie atalia yani. Si hela ipo.
Sasa kuandikia sasa eh?
Andika hapo fasta.
Sasa tupige dili. Ah, vipi?
Au sio? Mwanzo ulinitisha, oh jibaba linataka namba zako, nikaona hii
Hii hapa.
baridi.
Fresh.
Basi fresh.
Usizingue basi Kamamba.
Sana zingua vipi?
Naangusha, unajua pesa hizo.
Wewe fresh usiwaze wala nini.
Haya bwana, poa.
Ah, ndugu yangu.
Yelewi nakuaje chali yangu?
Ah, bwana niambie bwana Salote.
Bwana Ndio umezidi kuwa ile mufti yenyewe ile.
Kwema kabisa. Da, ndugu yangu miaka mingi za miaka kwanza ndugu yangu.
Mimi nipo.
Da, habari za miaka bwana Salote.
Mambo yanakwenda vizuri, Mungu anasaidia kabisa yani.
Da, sema unanawili umeshine sana. Vipi mwanangu?
Lazima ninawiri, sinapata hela.
Da, see bwana, naona unapendeza sana ndugu yangu.
Napiga hela.
Nini tatizo? Mbona unapendeza sana bwana?
Yaani kupendeza imekuwa tatizo.
Hamna make sio nilivyokuzoea bwana Salote bwana.
Sasa unajua tuachane na hayo.
Sawa sawa ndugu yangu.
Unajua siku zote Mungu akifanya kitu anafanya kwa makusudi.
Yep. Da, kweli bwana ndugu yangu.
Yaani hata kutukutanisha hivi mimi na wewe na hizi, Mungu ana makusudi yake.
Haya ni makusudi, naamini hilo bwana Salote.
Yaani Mungu anataka kukupa wewe, anataka kukupa kismati. Wewe unaelewa hiyo?
Da, nini?
Yaani Mungu anataka kukubariki hela.
Kama sijakuelewa hivi, niambie vizuri.
Yaani kukutana na mimi tu, Mungu anataka kubariki wewe hela.
Sawa. Da, see bwana Salote, see.
Yaani ile unajua biashara zangu hizi ninazofanya za kuleta maviatu nini Cape Town na nini.
Nakumbuka Cape Town.
Kuna mzigo natakiwa uingie hapa. Leo natakiwa nipige milioni hizo milioni 2 chali yangu yani.
Milioni 2. Da, bwana Salote umefikia hatua madili makubwa kama hayo.
Si nimekwambia kwamba Mungu anataka akushushie hela.
Da, kweli hizi.
Anataka akushushie neema. Kwa hiyo mimi nataka nipige kama milioni ngapi?
Nimeamini bwana ndugu yangu bwana Salote. Milioni 2.
Milioni 2.
Da, see niambie bwana ndugu yangu.
Sasa kwenye milioni 2 mzigo umekwama yani.
Tatizo nini ndugu yangu?
Yaani natakiwa laki hiyo 100,000 tu chali yangu ni yani hiyo 100,000 hiyo nikiipata mimi jioni naingiza milioni 2.
100,000. Sasa bwana Salote, laki na kukwamisha madili makubwa kama hiyo, tatizo ni?
Sasa ndo nataka nishangae kwa nini 100,000 imekwamisha wakati watu kama nyinyi mpo.
Ah bwana, haiwezekani, huwezi ukafeli. Kwa tatizo ni 100,000.
Fanya hivyo.
Ah, sasa Ndugu yangu nafanya hali ngumu sasa hivi, 100,000 100,000 hali ngumu bwana ndugu yangu.
Fanya 100,000 hiyo
Hela sasa hivi imekuwa shida.
nakuletea 600,000, nakuletea laki hivi, 600,000.
600,000.
Lete 100,000 hiyo.
Dah bwana Salote hali ngumu lakini ujue hela za I say 100,000.
Fanya mpango huo bwana wewe.
Sema mimi nitakusaidia nusu ya hiyo hela bwana Salote.
Nusu ya hela
Mimi nitakupa bwana, nyingine utaenda kutafuta hapo bwana.
au vipi?
Bwana, mimi ngoja nikuongezee 50,000 bwana Salote.
Sema nayo sio mbaya wala nini yani.
Bwana, hii ni 50,000 tu bwana Salote. Shika bwana, itakusaidia hii bwana.
Hivyo.
Bwana, sema ndugu yangu sitarudi.
Si nimekwambia nakurudishia 600,000, mbona unaleta ile mambo ya bebebe wise?
Ah, basi nakuamini bana, urudishe bana. Namba yako si ile ile bana.
Namba yangu ndo ile ile. Sasa unaonaje ningechukua na aka kasimu ili nikakamilisha 100,000 hii?
Ah, basi nitakupigia bwana. Ah, hapana. Amna hii simu tena ya nini bwana Salote? Hela hii hapo itakusaidia. Hela na simu tena.
Yaani kama unanipa hiyo, kama unanipa hiyo, mimi nakuletea Samsung bonge la simu yani.
Amna, sasa nitakupigiaje sasa ukichukua na hii? Ah, usijali hiyo bana, itakusaidia bwana Salote.
Au sio?
Bwana. Sema irudi bwana Salote.
Basi fresh. Inarudi 600,000, sio hii tena.
Sawa, hela hiyo bwana Salote.
Kama unaitaka hii nikupe, lakini inarudi 600,000.
Bana basi na sawa, shukrani.
Sasa aikambe.
Haina neno.
Hiyo namba nimeshaipata. Ila kaka nilikuwa nahitaji na mimi unanichekesha.
Ah. Sawa.
Sasa sawa nini?
Sawa, nakuchekesha. Ingawa mimi sio mchekeshaji. Na ndio maana nilikuwa nataka mchekeshaji akamchekesha yule dada.
Basi sawa, nitafurahi.
Nitajitahidi. Ah, nigie kwanza hiyo namba.
Wapendwa, amani ya Mungu iwe nanyi. Hallelujah. Jesus Christ. Wapendwa, nikiona tayari kama mna matatizo, Na si kama, maana Jehova jana aliniotesha ndoto nzito sana.
Kweli.
Kweli ama uongo?
Kweli.
Nyinyi mna matatizo. Na mimi kuja hapa nilipata ndoto nzito usiku wa jana. Baba aliniotesha na aliniagiza nije hapa, maana nikifika hapa tayari nitakutana na nyinyi ili nipate kuwapa mafuta, maana mimi ni mpako mafuta wa Bwana. Semeni amen. Sasa kinachotakiwa tupate maombi. Tuko tayari kwa maombi? Naomba tumshtakie Bwana. Sawa eh? Tumshtakie Baba, maana yeye ndo Alfa na Omega. Tuko sawa? Inabidi tupate maombi. Tuko sawa? Ningomba tupige magoti kwa ajili ya Bwana. Lakini kabla ya hapo tunatakiwa simu zetu zote tuzitangulize milele kwa Bwana. Sema amen. Maana matatizo yenu yanatokana na simu zenu.
Nitafikaje sasa mbinguni kwa Bwana?
Hizi lazima zifike kwa sababu mimi ni mpako wa mafuta ya Bwana. Jana nimerudi mbinguni kwa ajili yenu na ya kwako pia. Lakini hata kibegi ulichobeba nacho tukitangulize mbinguni kwa Bwana. Tufumbe macho kwa ajili ya Bwana. Baba apewe sifa. Tuna kuabudu Bwana, tuna kuabudu, tuna kuabudu tu Baba, katika jina lako Baba, katika roho yako Baba, wewe tunakwenda kukupa mashtaka ya kila kitu Baba. Wewe ndio umenipaka mafuta niweze kuombea waja hawa Baba, arokobea Baba ribo Baba sika shakari andarakararikaka rakabia karokeyera Baba, wewe ndio unaweza Baba, wewe ndio Alfa na Omega na kwenda kuondoa kila kitu ambacho kinawasukuma hawa, maana simu zao, maana begi zao ndizo zinawapatia matatizo, maana hawatofika popote, lazima watakabwa na wataibiwa. Nazileta mbele zako Baba, nazileta mbele zako Baba, naomba uwasaidie, naomba uwapake mafuta kama ulivyonipaka mimi. Ribo bashika rayaka, ribo bashika rayaka, fire katika jina la Yesu, in the name of Jesus, in the name of Jesus, Jesus Christ. Hallelujah, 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 hallelujah. Baba, tunatanguliza mikono yetu Baba, tunatanguliza miguu yetu Baba, tunatanguliza kila kitu chetu. Wanatanguliza simu zao kwa ajili yako Baba, wanatanguliza mabegi yao kwa ajili yako Baba, wanatanguliza kila kitu chao kwa ajili yako Baba. Riba bashoko, riba bashaka, riba sikarionda, riba sikarionda, riba. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Msifumbue macho wapendwa, msifumbue macho wapendwa, maana naenda kuchukua mafuta kwa Bwana, na mnatakiwa mtulie kama mlivyo, ili Bwana aweze kuleta neema, ili Baba aweze kuleta neema. Lazima simu hizi azijue na azitambue. Naomba nifanye maombi ya kimya kimya bila ya kutoa sauti, kwa jina lake Yesu, kwa jina lake Yehova. Kila mtu ajiombee anavyoweza.
Hello. Mambo eh. Mambo vipi? Ni mimi hapa bro wako. Ah. Okay, ndio. Sasa sikia. Kesho hivi tunaweza tukaonana? Ah. Sawa, hata hiyo mida ya saa 9 saa 10 fresh.
Basi sawa, usiniangushe, nataka kuna mambo fulani hivi tuwajenge. Okay sawa, nitakuwa na gari yangu nyeusi hivi. Utaniona pale, utakuja pale. Ah, okay sawa. Sawa.
Ah, bwana huyu. Sema nimekupa jamaa huyu. Ndugu yangu hajanilipa hela yangu, inabidi nitafute. Se. Wote. Itaita hii namba. Inaita hii. Bwana Salote. Ndugu yangu bwana, kimya sana bwana. Vipi, mbona kimya hela yangu bwana mpaka leo bwana? Sawa, sijakuona lakini ni wiki ya tatu hii ndugu yangu. Sawa, uliniambia utanigaia tena, uliniahidi 600,000 ndugu yangu, lakini naona kimya. Sema nirudishie hata hiyo hiyo tu niliyokupa, achana na hizo ulizoniahidi bwana Salote. Hali ngumu ndugu yangu, afu unajua hela yenyewe niliazima bwana, huna hata huruma ndugu yangu. Kuwa na huruma bwana, uone hata mimi mwenyewe mtu nilivyo bwana ndugu yangu. Kuwa na ubinadamu ndugu yangu, hela ya watu mimi mwenyewe niliazima bwana. Bwana Salote bwana ndugu yangu. Ah, simu yenyewe kakata, ona sasa.
Hey. Sasa sikia, kama nilivyokuambia, hii biashara inakuwa 50-50. 50% ya kwako, 50% ni ya kwangu. Si tunaelewana? Ah, okay sawa. Okay. Niambie.
Da, mimi nakusikiliza bwana.
Sasa hapa nilikuwa natafuta sehemu moja nzuri tukakae tuongee. Sijui ni sehemu gani ambayo unaiona wewe nzuri tukakaa tukaongea.
Unajua sehemu nzuri zipo nyingi na sehemu nzuri zimeandaliwa kwa watu wazuri kama nyinyi.
Sehemu nzuri.
Sasa tunaweza tukaenda Paradise, tunaweza tukaenda Verde, tunaweza tukaenda Beach Resort. Sehemu nzuri ni nyingi, yaani ni wewe tu.
Unaona kama sio nzuri. Sikia. Sababu sisi tunaongea ni maneno dakika mbili, tuongei kusema tukae tule tuni a.
Ndio, ndio.
Tunaongea tu dakika mbili alafu tunaondoka.
Ni kweli, lakini hata kama kutakuwa kuna kula sio mbaya, sio mbaya.
Kama utahitaji kula utakula. Utakula. Lakini mi hiyo ya kwangu.
Bosi, hii simu nayo ya kwako? Bosi wangu, mbona kama mfanani fanani nayo hivi?
Hiyo simu hiyo shemeji yako aliivunja. Baada ya kupushani kupushani nini, unajua shemeji yako mtata sana, aliivunja.
Sasa yaani kama imefanana fanana na mimi kidogo.
Kama umeipenda unaweza ukachukua.
Ukiangalia karangi changu na hii simu kama vimefanana hivi.
Hiyo imefanana ndio.
Na nitashukuru sana bosi wangu.
Basi, sawa, usijali.
Asante sana.
Ushakuwa kitu kimoja. Sasa nadhani
Mungu
tutaenda hivi. Nadhani tutaenda hivi. Kuna sehemu nishajua tayari. Tutaenda.
hivyo
Kuna sehemu ni nzuri tu ya kuongea mimi na wewe. Tutaenda tutaongea vizuri.
basi hakuna kitakachoharibika bosi wangu.
Tutaongea vizuri, tutamaliza. Kwa hiyo
Na kwa nini tusiyamalize?
kupushani kupushani, sio tena. Wanawake nao wana tafarani.
Ehe.
Kwa hiyo nadhani tutaenda tutaongea tu. Unajua nini mdogo wangu?
Ndio basi.
Kuna kitu nataka unisaidie. Una matatizo kidogo na
Samahani kidogo. Halo kaka Hamisi. Salama.
Iye twashukuru. Haya, uko nisikiliza kwanza. Uko chake mikarafuu wayamaliza wale? Sikuna walipa vijana weye. Hawa mfanya kazi gani? Aka. Alo ami Hamisi watakaanza alo. Basi ni washenzi eti. Aka. Maana mie nilikuwa nsikiliza kwanza alo, nsikiliza vizuri, nsikiliza uzuri. Lata mushkil, lata babara, nsikiliza uzuri. Maana hapa nipo na mtu mzito. Wajua mtu mzito wewe? Nipo na mtu mzito, mtu na pesaze, mtu na garize, mtu na nyumbaze. Ehe. Kwa nini kwa ni shilingi ngapi vile? Ah. Ah. 50,000. Hai 50,000 pesa. 50,000 si pesa eti. 50,000. Kushashiba. 50,000 mpesa. Nakwambia nipo na mtu na pesaze, nipo na mtu na garize. Wantaje 50,000. Ah. Meo pesa takutumia. Unatigo pesa eh? Maana hapa mie ni chake. Na wewe uchake. Uchake. Ah, basi mbona kunchelewa kunambia mimi ndo napanda gari hivi naelekea mkoani. Ili nikate tiketi niende Unguja, sijakwambia jana. Kuna chelewa kunipigia simu. Siwezi kurudi huko tena maana nimekwambia nipo na mtu nzito. Mtu na pesaze, siwezi kumuhangaisha. Nampeleka Unguja kale orojo Forodhani. Mie takutumia kwenye Tigo Pesa. Hiyo serikali yadaiwa. Takuwa mie. Hiyo serikali yadaiwa. Takuwa mie. Niondolea ujinga wao hapa. Mie takutumia kwenye Tigo Pesa. Haya inshallah.
Au shamaliza?
Ndio brother.
Ah. Basi bwana, na ule mpenzi wangu tuna matatizo makubwa sana. Mpenzi wangu hajawahi kufika stage kwamba akicheka.
Da, samahani tena brother. Naomba nipokee simu.
Sawa.
Halo. Habari yako bwana? Yaani wewe upo na Mungu kweli? Yaani ndo huu nilikawa nakamata simu. Ndio nilikawa nataka kukupigia nikuulize wapi tunaonana nikupe hela hiyo. Lakini ndio imekuwa bahati sasa. Ndio nataka kupiga wewe umepiga yani. Hapana, mimi katika watu hawana tabia ya ukorofi kwanza mimi. Yaani ndio uwe mwaminifu tu. Kwa sababu hata mimi mwenyewe mimi ni mwaminifu, yani hela yako nakuletea leo leo yani. Yaani jambo la msingi ni kuniambia wapi nikuletee. Aise basi mimi nitashukuru sana yani. Basi haya. Haya bwana. Ndio basi.
Sasa yule mpenzi wangu ni mkorofi sana. Kwa hiyo
Samahani kidogo. Inakuwaje chali yangu? Aise jomba ile pale ngora ni gana se.
Mbona mambo yako fresh tu na ndio nilikuwa nachukua simu hapa nikupigie, lakini kama ukahisi mambo yameenda peke hivi. Yaani ndio nilikuwa nachukua simu hapa nakupigia vizuri tu ili unieleze wapi nakufuata na kuletea hiyo hela. Lakini ndio umeniwahi wewe. Sasa nakuletea wapi hela yako hiyo? Amna, sio kama nakuzungusha wewe unahisi kama nakuzungusha na kupeleka huku na kupeleka kule, lakini mimi ni mtu wa watu afu mimi nafanya mambo mengi. Kwa nakuletea wapi Meku? Aikambe. Basi hilo halina shida. Halina shida Meku, aikambe. Haya. Ndio brother, tuendelee. Brother. Tuendelee brother.
Tuendelee. Sasa mpenzi wangu, kikweli tuna matatizo. Kipindi sijai kumchekesha hata siku moja. Kwa hiyo kuna dada mmoja alinigia namba zako nikutafute wewe.
Samahani tena brother. Habari yako ndugu yangu? Salama tu, mambo yanaenda vizuri tu. Sasa ndo nilikuwa nachukua simu hapa, ndo nakupigia. Kwa sababu jana nilikuwa nakupigia lakini sikupati. Tena kupigia kabisa lakini simu nahisi kama ulikuwa umeblock sijui. Yaani ilikuwa sikupati kabisa, ilikuwa nataka nikuletee hela yako. Basi itakuwa mitandao, lakini ndo nilikuwa nachukua simu mdau nikupigie lakini ndo umeniwahi. Vile ulikuwa unanidai shilingi ngapi vile? 6,500 mbona sio hela? Yaani hiyo ni hela ndogo sana. Yaani hiyo ni hela ndogo sana yaani. Usinifikirie hivyo, mbona unanifikiria vibaya tena ndugu yangu? Ndio unanifikiria sio vizuri hivyo. Mimi sio tapeli. Mimi nataka nikulipe hela yako. Ndio nakupata wapi sasa? Ndio ningekutumia kwenye Tigo Pesa lakini hapa Tigo Pesa hamna hapa. Basi sawa umesema wapi? Basi mimi nitakuja basi, haina shida. Mimi na wewe hatugombani ndugu yangu. Basi kila kitu kitaenda vizuri sasa. Haya bwana.
Na hata sijui tumemalizia wapi na nianze wapi.
Ulikuwa unasema kwamba kuna mtu amekupa namba sijui na mimi kidogo
Okay, sawa. Sawa. Kuna mpenzi wangu tuna matatizo. Lakini
Samahani tena brother.
ongea.
Akhi. La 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 akhi, la akhi. نحن نعرفك كثيرا جدا، وأنت تستطيع أن تتكلم باستمار هذه اللغة بالجيد، ولكن بعض الناس هنا لا يعرفون شيئا. ماذا يستفيد إن كان نتكلم لغة عربية؟ لا بد أن نتكلم لغة السواحلية لكل آخر الذي جاءنا يدري ويعرف ويستفيد فائدة تامة. لا أخي، مليون واشترى مليون. لا أخي، مليون واشترى أخي، مليون واشترى. لا أخي، لله أخي، تشكر تشكر.
Ndugu wangu, asante.
Ndio sababu unaenda wapi? Mdogo wangu,
Kaka.
upendo unatanuka na kusinyaa.
Ila mama alituambia kwamba maisha yana muda, na alitusisitiza sana tusitumie muda huo kujaribu kuishi maisha ya mtu mwingine. Ingawaje mimi kauli hiyo nimeipinga, naishi maisha ya watu wengi sana, lakini hii si mada.
Mada.
Inaeleweka kwamba baba yetu amefariki.
Ndio.
Ninachohitaji kujua, wewe umemjuaje baba yetu hali ya kuwa mimi kaka yako na wa kwanza kuzaliwa simjui baba yetu?
Mimi namjua.
Umemjuaje?
Nimemjua. Unabidi umfuate mama naye akwambie babako yuko wapi.
Wewe usitaki kunichanganya akili yangu.
Na kuchanganyaje kati usimfuate mama?
Nikienda kule kwa mama ananizungusha hivi, nakuja kwako unaletea habari ambazo hazieleweki.
Habari gani mimi ngome namjua.
Toka hapa. Toka hapa.
Toki ndio wapi?
Kutia vibao.
Halo? Habari. Naitwa Celestine. Ndio. Sasa mimi ni brother yake ambaye anauza kahawa yule ambaye wewe uliazima 300,000 kwake. Ndio. Sasa mbona hadi mbona hujakamilisha babu? Vipi? Lini unampa sasa yule? Hapana, hela umekaa nayo muda mrefu sana. Ndio. Sasa sikiliza. Sikiliza, sitaki maongezi mengi na wewe. Sawa eh? Unajua mimi? Sasa mimi nakufahamu vizuri. Nakupa siku 3. Siku ngapi? Siku 3. Hela nataka umpelekee pale. Sawa eh? Siku ngapi? Ah, sitaki maelezo mengi, sitaki maelezo mengi. Na sitaki niongee na wewe muda mrefu. Nakupa siku 3. Kinyume cha hapo ndio. Hapana cha biashara mbaya. Sitaki nisikie habari ya biashara mbaya. Nahitaji hela ifike kwa mdogo wangu. Siku 3. Sitaki maelezo tena hapo. Sawa. Yeah.
Bwana mambo vipi?
Poa vipi?
Safi wema?
Bana fresh.
Bwana niletee vitu vyangu.
Aha.
Mm.
Sawa.
Oh.
Hiyo hapa bosi.
Ngoja kabisa.
Karibu bosi. Grasi.
Na glasi.
Karibu sana bosi.
Asante sana. Oh. Ah, we mambo poa wapi? Mm? Unafanya nini huko makaburini? Ah. Ah. Yaani mambo, wewe ni mtu wa kwanza na mtu wa ajabu. Sijai kumsikia mtu anamtafuta babake makaburini. Mtu wa kwanza na mtu wa ajabu. Sijai kumsikia mtu wa kwanza anamfuatilia babake, anamtafuta babake makaburini. Yaani wewe sasa kama na mtoto wa Firauni unamtafuta baba yako, angari baba yako yuko ulaiani. Lakini pole. Pole sana. Sasa fanya ima katika siku yoyote ambayo ukiwa free tuonane. Nina shida na wewe. Fanya ima siku yoyote ukiwa free tuonane. Au sio?
Ah, okay sawa. Haya bana, endelea kumtafuta babako makaburini. Ah, sawa. Ah. Eh, bwana vipi? Mbona kama tupo kwenye zindiko? Eh?
Hapa kila kitu fresh. Sema DJ nini amezingua.
Ah, DJ amezingua?
Lakini kama vipi vitu vipo.
Mm. Au sio? Ah, mimi nataka vitu vyangu hivyo.
Au si?
Hakika vitu vingine sina mtu navyo.
Hapo poa.
Eh.
Yaani umejitahidi kweli yani. Tayari una mjengo wako. Hatari.
Ndugu yangu Makonde,
Ndio.
usione mtu kuwa na nyumba kama hivi ukafikiri kwamba ndo kila kitu kipo sawa.
Kwa nini?
Kuna mambo mengine hayako sawa hata ungekuwa na gari. Tuachane na hayo. Makonde baba, nimekuita hapa.
Ndio umekuja.
Na kama nimekuita na umefika, kuna vitu nitaomba na nitapenda sana unisaidie.
Sasa ndugu yangu, tuongee mapema. Yaani hilo swala lako hilo lisije likawa tena mambo ya hela. Yaani kama itakuwa mambo ya hela bora usiniambie tu. Kwa sababu mimi sina hela, lakini kama jambo jingine tutasaidiana.
Sio mambo ya hela Makonde.
Sasa ukianza unahema, yaani ndo mimi unaniweka katika njia panda. Yaani huku kushoto kulia, kushoto kulia, kama nyimbo ya Harmonize ile kushoto kulia, twende kushoto kulia, sijui wapi sasa nielekeze nielewe.
Acha kuimba basi. Ila
Mbona unaguna tu kwe kwe, wewe niambie.
yani ndugu yangu, ila nitaomba hiyo siri yako.
Yaani wewe mpaka nafika hatua unekinitoka kwenye pool table napiga piga pale, unekiniambia njoo nyumbani kwangu kuna issue nataka niongee na wewe. Mpaka nimefika hapa, sijui unanielewa. Nikifika hapa ina maana wewe unaniamini, ndio maana umenitoa kule. Kwa nini usingenitoa yule mtoto Rashidi yule ukaja ukamweleza? Sasa wewe unaniamini mimi, ndio niambie. Mimi tukusaidie kwa sababu tayari umeshanitoa hofu, sio mambo ya hela. Wewe niambie tu. Yaani wewe ondoa hofu. Tatizo lako hilo, yaani usiwe na matatizo, usiwe na mashaka, tuliza nchecheto.
Yaani Makonde bwana, ndugu yangu, nikwambie ukweli.
Ndio.
Hivi unavyoniona mimi na utu uzima wangu huu na uhensamu wangu na midevu yangu unayoiona hii.
Ndio nakuona. Ndio.
Yaani mwanangu, mimi sina mambo kabisa yani.
Yaani wewe mdomo wako na matatizo. Yaani kuongea kitu kikaenda nsaa kwa sizi ndo huelewi. Wewe ongea mimi nikuelewe. Ukianza wewe useme huna mambo, mambo gani hayo? Unajua yaani hapo ndo unaniweka kwenye njia panda, sijui kwamba kushoto au kulia. Kama nyimbo ya Harmonize kushoto kulia, twende kushoto kulia. Wewe nielekeze vitu, ongea mambo yaende nsakwasi usinielewe.
Sasa mwanangu, mimi unavyoniona hapa, jongo pande mtungi mwanangu.
We.
Kweli.
Ama unakisemaje? Mjinga kweli wewe?
Sasa ndio mambo mimi nilikuwa nayakataa hayo. Kwa sababu tatizo la mwenzako anapokuambia thaminisha basi na lione lina umuhimu, ujue jinsi gani unamsaidia. Sasa unaniita mjinga tena nimekosa nini?
Yaani sio kwamba ujinga ndo hivi. Yaani ujinga wenyewe ni vile hivi vile kwa hivi ndo vile, sio kwamba ujinga yani. Yaani unikisema ukweli wewe.
Huo ndio kweli.
Yaani wewe joka la kibisa ung'ati yani.
Unamaanisha nini?
Mama hatari. Bah. Yaani tatizo lako hilo. Do. Yaani hilo tatizo kubwa yani.
Sawa.
Hatari, yaani hiyo chonde chonde munatenda chapati kupea likola.
Sawa. Mimi nimekuambia wewe kwa sababu naamini kwamba Kule kwenu Mtwara kule kuna wataalamu sana, mimi najua nazipata sifa za kule.
Sikiliza wewe, sikiliza, unajua tatizo lako sio dogo. Msaada wa hilo upo, lakini huo msaada unataka siri kubwa.
Kweli
Yaani hapo ndo tulize akili yako, nisikilize mimi. Wewe unaangalia nini huko? Nisikilize mimi, ili tatizo lako kubwa. Sasa nisikilize. Maana mimi nakupa siri hiyo, sio tena unaanza kulopoka lopoka tuna barabara maneno, kila mtu unaanza kumtangazia kwa siri yangu ninayokupa. Unikiniangalia mimi, hebu niangalie vizuri. Wewe unaona nini kwangu? Huwezi kuona kitu.
siwezi kuona kitu zaidi ya macho, pua, mdomo, ndevu na kofia hiyo.
Hivyo ndio utakavyoviona wewe. Lakini hapa ukiangalia pembeni yangu, ukiangalia huku kulia, kushoto, kushoto kulia, mbele huku, nyuma huku, juu huku, chini huku, mimi nimezungukwa na majini.
Zungukwa na majini?
Ndio, kwani huwaone? Usikii harufu harufu hapo? Usikii harufu harufu kwa mbali, harufu ya tende, usikii harufu ya udi?
Hamna bwana. Hamna. Hamna.
Basi mimi hapa nimezungukwa na majini. Lakini wewe macho yako madogo, yani hapa kote nimezungukwa na majini. Yani mimi nalindwa na majini. Mimi nimekabidhiwa uganga.
Uganga?
Yani nimekabidhiwa mikoba hii ya uganga. Kuna kipindi mimi nilikwenda Pemba, maeneo ya Chake Chake pale. Kufika tu wale wazee wakanikubali, wakasema wewe kijana una nguvu wewe. Tukupe majini haya, tukupe mkoba huu ukafanye kazi. Sijui umenielewa. Mimi hilo tatizo lako nimeligundua muda mrefu, ndio maana nikakushikilia uniambie kwamba wewe tatizo lako joka la kibisa, yani wewe ung'ati. Kwa mimi niambie, ndio maana nikawa nakusisitiza usishike kichwa, ndio maana nikawa nakusisitiza kwamba wewe niambie tatizo lako kubwa, yani linasikitisha kweli.